Kisha mwanafunzi anapewa haki yake ya elimu kwa kufundishwa akiwa darasani na nje ya darasa. Sita, kuwatunza na kuwapa msaada wa kisaikolojia watoto ambao hawakutendewa haki na ambao ni wahanga wa manyanyaso. Sita, kutengeneza na kuandaa mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi au mtoto kujifunza. Saba, kukuza uelewa wa viashiria vya uvunjifu wa haki ya mtoto. Mwitikio wa shule katika tamasha. Ndugu mgeni rasmi, tamasha hili lilianza kwa kufanya mtihani wa pamoja uliowashirikisha wanafunzi 10 kutoka katika kila shule ya msingi hapa manispaa. Jumla ya wanafunzi 268 walishiriki zoezi hili hasa katika masomo ya Kiingereza na hesabu. Kati ya shule za msingi 31, shule 27 zilishiriki na shule 4 hazikushiriki. Huu ulikuwa ni mwitikio mzuri na tumefarijika sana kwa ukarimu huu. Tunawashukuru sana walimu wakuu wa shule zote hapa manispaa kwa kukubali wito wetu wa kuwaleta wanafunzi kufanya mtihani ulioandaliwa hapa. Leo tunatoa matokeo ya wanafunzi waliofanya vizuri. Wanafunzi 10 na shule tatu bora watapewa zawadi kama motisha kwao ya kufanya waendelee kufanya vizuri zaidi. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, baada ya tamasha hili la mtoto wa Mtwara na ukombozi wa kielimu, ni matumaini yetu kuwa yafuatayo yatatokea. Moja, kuongezeka kwa ufaulu katika shule zetu, kwani wanafunzi wetu watatambua haki zao na walimu watatimiza majukumu yao. Mbili, kuongezeka kwa ushindani baina ya wanafunzi kwa sababu ya kufanya mtihani wa pamoja na kuwekewa mazingira mazuri ya kujifunza. Tatu, kuongezeka kwa chachu ya maendeleo, kwani watoto wetu watafahamu haki zao na kupata ujuzi utakaowawezesha kushiriki katika shughuli za maendeleo. Nne, kuongezeka kwa uelewa wa haki za mtoto miongoni mwa wadau wa elimu na wanafunzi kwa ujumla. Ufadhili wa masomo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu lakini wana njaa ya kupata elimu. Changamoto tuliyokuwa nayo ni kwamba mfuko huu wa ufadhili ni mdogo sana, hivyo ni wanafunzi wachache sana ndio wanufaika. Hivyo bado tunahitaji asasi za kiraia, serikali na taasisi binafsi kufadhili mfuko huu ili tuweze kuwafikia wanafunzi wengi zaidi ili tuweze kuinua elimu yetu ya Mtwara. Na hata hivyo, katika hao wanafunzi ambao walifanya mtihani wa shule, itatoa ufadhili kwa wanafunzi 10 ambao wanatoka katika mazingira magumu na wapo tayari kupata elimu. Mgeni rasmi, tunatambua umuhimu wa kulinda haki ya mtoto na hivyo tumejiunga katika kampeni ya kulinda haki ya mtoto kwa manufaa ya Mtwara na nchi yetu kwa ujumla. Tumetoa mafunzo mbalimbali kwa wafanyakazi na wanafunzi juu ya umuhimu wa kulinda haki ya mtoto, namna ya kutoa taarifa juu ya uvunjifu wa haki ya mtoto na namna ya kujilinda. Hivyo tunafarijika kuona kuwa wanafunzi wetu wako salama na wanasoma kwa utulivu zaidi. Sambamba na hilo, shule yetu inatangaza nafasi za kujiunga na shule yetu kidato cha kwanza 2022. Fomu za kujiunga na shule yetu zinapatikana hapa shuleni Dar es Salaam Msimbazi Center, chumba namba 10, 11 na 18.